Tukana. Hey, jamani nilifuata nani hapa nyama ya ng'ombe? Amna, amehama sasa hivi yuko huko. Ina maana hata aliyehamia pale kashindwa kufanya nini? Kubadilisha, kutangaza biashara yake. Matangazo ya biashara nayo ni kivutio cha nini? Cha biashara. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo malengo tuyaweke, tuweke tukiwa na matangazo na nini. Lakini kuna vikundi leo mnapata mikopo hapo mko 5, 6, 7. Baada ya wiki, baada ya mwezi tunasikia kile kikundi wamegombana, ugomvi mkubwa ambao ugomvi ule hawezi kuamua yoyote, ataamua DC au dasi. Jamani, mmekuja kwa pamoja, mmeshikana mikono mpaka hapa. Tumewapa mikopo. Baada ya mwezi unasikia kikundi kile kimesambaratika, wamegombana. Kipo kikundi wamegombana watu. Walipata mkopo uliopita tu, yani hapa juzi tu walipata mkopo. Mmoja kashajitoa, hawaelewani, tafrani tupu. Niwaombeni sana sana. Tumekuja kwa pamoja ili jahazi tufike nao kwa tujifunze kuvumiliana. Sawa eh? Tuvumiliane. Lakini kuna vikundi vingine, mwingine anasema mimi nilichukuliwa nikaenda, hata sijui nimeenda kufanya nini pale, wakaniingiza, wakaniweka jina, baadaye wakanipa hiyo hela, akasema atailipa yeye. Lakini alinipa tu hela kidogo, kanipa tu 500,000, kaniambia wewe nenda. Mkopo hapo amechukuliwa milioni ngapi? 10. Afu kapewa hela 500,000, akaambiwa wewe nenda tutailipa sisi. Baada ya muda anafuatwa, anaambiwa wewe na wewe ni mwanakikundi, tunataka mkopo. Si ulikuja mwenyewe? Sisi tunakuhesabia wewe madamu uko hapa, mkopo utafanya nini? Unakuhusu na utaulipa, hata kama uko kwenye mgao ulipata shilingi ngapi? Hapo hata kama ulipata shilingi ngapi? 500,000 au 200,000. Kwa hiyo kama umekuja kama mamluki hapa, wewe ni mwanakikundi halisi, chukua mgao wako unaofanana ili uweze kufanya nini? Kupambana kulipa. Wazi? Wazi? Kuna mamluki hapa? Tuliuliza iliyopita na mimi nimepata minong'ono juzi tu, kuna watu walinifuata ofisini. Mtu mmoja, mkuu, mimi hapa ni katika ule nilipata. Kwa hiyo unasemaje? Sasa mimi mkuu nilikwenda tu kwa ajili, nikamwambia oh, tutakutana wapi? Basi muda ukifika tunahitaji mkopo wetu. Marejesho. Ndugu zangu, baada ya hapo pia niwaombe sana, tuko hapa vijana, tupo hapa kina mama, tupo hapa na wenzetu wenye ulemavu. Niwaombe sana, kuna matukio ya ukatili wa kijinsia mengi yanajitokeza kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu. Hebu twende tukapinge ukatili wa kijinsia. Kina mama tutapata mkopo hapa leo, kina baba hapo nyumbani, na ninajua kuna wengine mlikuwa hamna mahusiano mazuri, hamna maelewano mazuri. Hii wiki yote ndoa zenu ziko vizuri. Uongo? Uongo kweli? Kwa nini ziko vizuri? Wanajua kwamba mnakuja kupata nini? Mikopo. Sasa mkishapata hii wiki yote inayokuja ndoa ziko vizuri. Mnaenda, umepata shilingi ngapi? Katika ule mgao mimi nimepata milioni 3. Sawa mke wangu, atakuta hadi jina la usichana wako na kila kitu. Utampatia pesa, baada ya hapo utakuja kuilipa mwenyewe. Uongo kweli? Naomba pesa hizo tukafanyie biashara. Vijana tutafatwa, tutatumbulia mpaka chunusi. Niwaombe sana sana sana. Kuna watu huko mapakashume wamekaa wanasubiri pesa zenu. Twendeni tukafanyie nini? Biashara, tuizungushe. Kama unataka kuonga, onga faida. Hamna atakaye kuuliza. Ila sisi rejesho letu tunalitaka. Kwa hiyo hiyo nayo ni ukatili wa kijinsia, kwa sababu mwanaume anakuwa na kulaghai, anachukua hizo pesa, baadaye hataki kukupa, hataki kukusaidia rejesho. Unaona inakaa sawa hiyo? Kwa hiyo niwaombe sana, lakini hata watoto wetu twende tukawalinde katika majumba yetu huko. Niwaombe kingine, tulipe ushuru na kodi. Tulipe nini? Tunakwepa ushuru. Kuna wamama wanauza samaki wako pale katikati pale, hawalipagi ushuru.
Unauza mboga mboga hawalipi ushuru. Hivi ushuru wa kijiji wa nani wa shilingi ngapi? Si 300, si shilingi ngapi? 300, 500. 100. Sasa kweli ushuru unashindwa kulipa kweli? Alafu leo unakuja unataka mkopo. Kwa hiyo niwaombe sana tulipe ushuru ili kutunisha nini? Mfuko wetu. Na wale wenye biashara kubwa tulipe kodi. Kodi tulipe TRA, tulipe kodi, tulipe halmashauri ili makusanyo yaongezeke. Makusanyo yakiongezeka tutawafikia makundi mengi zaidi. Lakini napenda kuwafahamisha kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuna uchaguzi mkuu mwaka huu. Hivyo basi ni vyema sana tukajiepusha na vurugu, ghasia mbalimbali ambazo zitapelekea kuvunjika kwa amani ya nchi yetu. Kama ambavyo mnajua, mmeimba hapa nyimbo za uzalendo. Hizo nyimbo zinaashiria Utanzania wetu, lakini nyimbo hizo zinaenzi amani tulio nayo. Kwa hiyo tuendelee kuichunga amani tuliyokuwa nayo, tuendelee kuienzi amani tuliyokuwa nayo. Mtu mzalendo ni yule ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake, kuitetea nchi yake na sio kuibeza nchi yake. Ukiibeza serikali, ukiibeza nchi yako, ina maana wewe unakwenda sasa kutaka machafuko yatokee. Tunaona wenzetu katika nchi mbalimbali, Wapalestina hawalali. Tunaangalia kwenye maklipu mbalimbali, unaona watu wanaenda hivi, wanafatana hivi, wanaona kuna kama bomu limepigwa kule, wanageuka wanakimbia pasipo hawajui wanakimbilia wapi. Hawana makazi, watoto hawaendi shule. Na wanaoteseka ni kina mama na watoto. Kwa hiyo niwaombe sana, sisi hatuna nchi nyingine, ni Tanzania. Ukitoka nje ya Tanzania wewe ni mkimbizi au mhamiaji haramu. Ukitoka nje ya Tanzania unaenda kuwa mgeni, kwamba amekuja mara moja au mgeni. Lakini ukiwa ndani ya Tanzania wewe ni raia mwema na haki zako zote za msingi unafanya nini? Unazipata. Ndugu zangu, hii mikopo chimbuko lake kama ambavyo tumesema ni Dr. Samia Suluhu Hassan ndo ameileta mikopo hii na sio mwingine. Ili sisi kumrudishia, kumshukuru, tunatakiwa tufanye nini? Namshukuru kwa nini? Mitano. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Tumshukuru mwaka wa uchaguzi kwa kuhakikisha kwamba anarejea madarakani, akirejea na kura nyingi, kura zote za wanamafia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wote ambao mmehudhuria hapa katika hafla hii, na sasa niko tayari kuwapatia hizo hundi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mafia. Asanteni kwa kunisikiliza.